Tunajua hadithi ya Sodoma na Gomora, labda tunajua tu jinsi walivyoteketea kwa maovu yao, lakini kabla ya kuteketezwa Mungu aliwapa onyo, alituma manabii kuwaonya watu wamrudie Mungu, lakini wakawa wakaidi. Na uovu unateketeza. Na kiini cha kutenda maovu ni kwamba tunaachana na Mungu. Tunaachana na Mungu ambaye ni nguvu yetu, tunaachana na Mungu ambaye ni chanzo cha mema yote, tunaachana na Mungu ambaye ni chanzo cha uzima. Kwa hiyo dhambi inakuja pale mwanadamu anapoachana na Mungu. Alafu matendo sasa ndio yanakuwa maovu kwa sababu amejitenga na chanzo cha wema. Na ukijitenga kwa chanzo cha wema unaelekea katika chanzo cha uovu. Na hatima ya wema ni uzima, hatima ya uovu ni mauti. Kwa hiyo waliteketezwa, sio kama Mungu aliwateketeza, bali waliteketea kwa kuto kufuata njia ya wema, njia ya uzima, wakafuata njia ya uovu na wakaishikilia hiyo njia ya uovu, basi wakateketea. Ukaidi wa kuto kukubali hali uliyokuwa nayo sio sahihi, hali uliyokuwa nayo haikuletei uzima, unaendelea kushikilia hapo hapo, alafu basi hatima yake ndiyo mauti. Mungu wetu hamu yake kubwa sio watu hata waovu wapotee, bali wapate hekima na kumrudia Mungu ambaye ni chanzo cha uhai. Tuombe Mungu basi sisi sote tunaomwamini Mungu tujitahidi kila wakati kuacha njia za mauti na kufuata njia za uzima. Yesu kwa Mafarisayo. Kiini cha Wafarisayo ni kikundi kilichotokea hususan kipindi ambacho wana wa Israeli walikuwa chini ya tawala za kigeni, Warumi. Sasa kutokana na hawa wageni hawa ambao sio Wayahudi, kwa hiyo wakavuruga kabisa hata sheria zao, hata hekalu likachafuliwa kabisa. Kwa hiyo hawa wakasema sisi tujitenge na hichi kizazi ambacho kinachangamana ili tushikilie sheria zaidi, ili sisi peke yetu ndiyo tuokoke, kwa sababu jamii imeshavurugika. Kwa chanzo chake ni hiyo. Kwa Mfarisayo ni yule anayejitenga, anajitenga na wengine, The separated ones. A Pharisee is the one who separates himself or herself with the rest of the world. Anajitenga na watu wote, na yeye anafanya kwamba yeye ndiye basi mzuri zaidi. Kumbe kuna Mafarisayo na Ufarisayo, sio wale watu, lakini wale Wafarisayo wanawakilisha tabia zetu wanadamu wote, Hasa si wenye imani, tunajitenga na wengine, nasema sisi ni bora, Inaweza kutoka katika hali nzuri tu kabisa. Hata padri, Padri anaweza akajitenga na watu akifikiri basi yeye ndio mtakatifu peke yake na yeye ndiye atakayeenda mbinguni peke yake, wengine wanaenda motoni. Na Yesu anapozungumza kuhusu baba, nyie zote ni ndugu, msijiite walimu, msijiite baba, wazo lake kubwa ni kuonyesha umoja wetu. Sisi sote ni ndugu kwa sababu tuna baba mmoja. Ukiwa kiongozi, ujue kiongozi halisi ni Kristo. Viongozi wapo, tusiwe na viongozi, lakini kiongozi halisi ni Kristo ambaye unafuata njia yake na nyie ni ndugu. Yaani wadhifa usikusahaulishe kwamba wewe ni mwanadamu kama mwanadamu yeyote, na wote ambao unaongoza ni ndugu zako, kwa sababu chanzo chenu ni Baba aliye mbinguni. Tumwombe Mungu basi. Kwanza tukumbuke huo undugu wetu, Nafasi zetu tulizokuwa nazo kanisani, serikalini, zitusahaulishe kwamba sisi ni ndugu na ni watoto wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.